Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Shalom shalom. Nawapenda. Amina. Napenda kumshukuru Mungu neno kwa upendo wake kwangu na kwa familia yangu. Ilikuwa 2021 mwezi wa pili, babangu mkubwa alikuwa ameanza kusumbuliwa na vidonda vya tumbo, chronic ulcers. Ilimsumbua kwa muda mrefu sana. Kaenda 2021, Mungu akamsaidia akavuka salama. 2022 hali ikawa sio nzuri sana, lakini akawa anaugua, anapata nguvu, anainuka tena. Mwaka huu mwezi wa kwanza hali ikarudi kuwa mbaya. Tena nikawa namwambia tuombe, lakini sikuwa nimepata kibali cha kuomba naye. Akawa anasema, mwanangu, wakijua unaniombea kanisa kama kanisa, kwa imani yetu hawatanizika. Nikamwambia hawatajua, tutajua mimi na wewe na Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anakusaidia. Lakini sikupata kibali. Lakini namshukuru Mungu, mwezi wa pili niliweza kuongea naye akiwa hospitali amelazwa, akasema mwanangu niombee. Kweli namshukuru Mungu, niliweza kuomba naye, nikawashirikisha watumishi wa mahali hapa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi walikuwa pamoja na mimi kuomba kwa ajili yake, kupigania uhai wake, lakini Mungu hakupenda. Lakini yote katika yote namshukuru Mungu. Nilipoandika majina ya watu ambao napenda Mungu afungue babangu mkubwa nilimwandika pia, kampeleka mlimani, nikamwambia Mungu, rehema zako zikamuokoe, asiondoke akiwa hajakupokea. Lakini yote katika yote namshukuru Mungu, aliendelea kunitetea kwa wakati huo nikiwa bado nipo huku, sijasafiri kwenda kumwona, lakini aliendelea kunitia nguvu kwamba saa yake ni sahihi zaidi na majira yake ni sahihi zaidi. Na haja ya moyo wangu nilikuwa nikimlilia Mungu kwamba babangu yupo hali mbaya, haongei, haamki, hafanyi chochote. Kiu yangu ilikuwa ni kwamba nikatoe huu mzigo kwa Jehova Wedi, babangu aokoke kabla mauti haijampata. Namshukuru Mungu, nilivyorudi nilipata kibali cha kupiga simu kumjulia hali babangu. Bahati nzuri wakati ule alikuwepo dada yangu ambaye ni mtoto wake ambaye pia anamjua Mungu. Nikamwambia dada tuombe, akaniambia baba ameinuka, anaweza kuongea. Nikamtukuza Mungu kwa sababu anaweza kuongea, lakini nikasema madam niliomba kibali asiondoki kabla hajakiri kwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yake. Hii ni saa ya kwako Jehova Wedi. Nikaomba kibali, akakubali kupokea simu. Nikaongea naye, nikamwambia nifuatishe ninavyoomba baba, kwa imani ndivyo itakavyokuwa. Kweli nikamuongoza sala ya toba. Nilipomaliza ile Jumatatu, nikashinda Jumanne. Jumatano tarehe 1 baba akatwaliwa akalala. Kweli haikuwa rahisi kuipokea ile taarifa kibinadamu, lakini mimi nilimshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, kazi umemaliza, mapenzi yako yatimizwe. Wakati huo pata taarifa kwamba baba ameshafariki, na ni baba yetu mlezi ambaye ametulea sisi baada ya baba yetu kufariki. Ilikuwa ni ngumu sana kuipokea ile taarifa kwamba ni kweli baba ameshalala, lakini hali niliyokuwa nayo mimi siwezi kwenda tena kusema kwamba kuzika na nini, lakini nikamshukuru Mungu kwamba Mungu akanipa kibali kwa ndugu zangu ambao walikuwa wanasema haiwezekani wewe uendelee kumwabudu Mungu wako huko na nini, lakini katika msiba huu nilimshangaa Mungu kwamba nilipata kibali cha kusafiri na familia yangu, kaka zangu, kiasi ambacho tangu niseme kwamba tangu nimepata akili haijawahi kusafiri, sijawahi kusafiri pamoja na kaka zangu, yani familia nzima, tukiwa na amani kama tuliokuwa kwenye safari ile.
Lakini yote katika yote naamini ilikuwa ni kusudi la Mungu. Tukiwa katikati ya safari, tukapata shida ya gari tulikokuwa tunasafiria, tukapata ajali. Lakini yote katika yote Mungu alitutetea, tukavuka, tukawa salama. Hakuna ambaye alizulika wala nini. Lakini nimesema Mungu nimrudishie utukufu kwa sababu amefanya na kuzidi. Sijawahi kuona wema wa Mungu na upendo wa Mungu kwenye familia yangu, kwamba tunaenda kwenye msiba, tunakaa kama familia, tunaondoka tukiwa na furaha, tunaondoka tukiwa na amani pasipo kugombana. Kwa safari hii ilikuwa ni ngumu sana kwa kila mmoja. Kila mmoja aliondoka na akili, tumemuona Mungu. Hatujawahi kukaa kama familia, yani hata kama kuwe ni sherehe au nini, lazima mmoja wapo tu aondoke amekasirika na nini. Lakini kwa msiba wa baba yetu mkubwa haikuwa hivyo, tukaondoka tukiwa na amani. Na pia baba yetu mkubwa ambaye amebaki, ambaye sasa ndio atakuwa anaiangalia ile familia, akasema yale ambayo alikuwa anayaendesha kaka yangu ndivyo atakayoendelea, haya mengine hayataendelea. Kwamba alishasema kwamba hakuna uganga wala utakaofanyika kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia, wala mila ambazo zitafanyika kwenye familia kinyume na Mungu. Wote tutamwabudu Mungu, tutamwamini Mungu. Hilo ndio ambalo nilikuwa nimemuomba Mungu, na Mungu ndio alithibitisha kupitia baba yetu mkubwa ambaye ndio ametupokea sisi kama baba yetu mlezi mwingine tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nuru imeingia kwenye familia, wanaanza kumjua Mungu na wanaanza kukiri nguvu ya Jehova Wedi kwamba yeye peke yake ndio ataabudiwa, atasujudiwa. Na ushuhuda wa pili, nilikuwa na mtoto wa jirani yangu hapo mahali Kibamba, mahali ambapo naishi. Alikuwa anapitia changamoto kwamba babake na mamake walikuwa wametengana, kwa wanaishi kila mmoja peke yake. Kwa hiyo wakati wa likizo yule mtoto alikuwa ametoka kwa babake akawa amekuja likizo kwa mamake. Sasa wakati wa kurudi Januari, nafika kwa babake, babake akawa amemkataa, akawa amemfukuza kwamba rudi huko huko kwa mamako, mimi sikutambui na nini. Kwa hiyo mtoto akawa amerudi kwa mamake kwa ambako naishi naye karibu na mimi, akawa anarudi analia. Nikamuuliza Andrew nini, akaniambia mtoto amekataliwa na babake na amefukuzwa, amerudi bila kitu chochote, yani hata nguo hata nini. Nikamwambia yupo Mungu. Akaniambia kwamba wanataka wampeleke, yani mtoto aende akakata rabi ampeleke polisi. Ilikuwa siku ya Jumamosi jioni. Nikamwambia hapana, naomba niende na huyu mtoto kanisani, tukate rabi kwa Yesu kwanza, mambo mengine yataendelea. Lakini najua Jehova Wedi ninayemtumikia mimi atamsaidia. Asi bahati nzuri yule mama akakubali, akanipa yule mtoto, nikaja naye mahali hapa, nikawashirikisha watumishi. Baada ya ibada wakaomba naye. Walipoomba naye akasema Mungu atakusaidia, utasoma na kila kitu kitakaa sawa. Na shule ndio zilikuwa zinafunguliwa. Kweli Mungu akamsaidia. Baadaye akarudi shule akiwa anakaa kwa mamake. Baadaye akapata kibali cha kwenda kwa babake. Kweli Mungu alikuwa mwema. Babake akampokea, akamkabidhi kila kitu cha kwake, nguo za kwake na kila kitu. Kweli sasa hivi ana amani yule mtoto amerudi kwa mamake, lakini ana amani, anaendelea na shule vizuri, tofauti na vile alivyokuwa mara ya kwanza. Hilo namtukuza Mungu pia kwa ajili ya jirani yangu.
Century, naomba nikupe dakika moja kwa ajili ya kutupa neno lako la hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la ushauri ni kwamba tuziache familia zetu zimuendee Mungu kwa sana majira yake. Tunaweza tukawa tunapambana kwa namna ya mwili, lakini kumbe sio saa ya Bwana. Saa ya Bwana ni sahihi zaidi, kama baba yetu wa kiroho anavyotuambia kwamba acha majira ya Mungu yaongee, acha majira ya Mungu yahubiri yenyewe. Yakihubiri majira ya Mungu sasa, Mungu atakuja kwa usahihi zaidi kuliko utakavyohubiri wewe. Utahubiri wewe, watakuangalia wewe, lakini akihubiri mwenyewe, yeye mwenyewe atampokea kwa sababu amekuja kwa uhalisia.
Amen. Asante sana Dada, tunaweza karibu ukakae. Tunza ushuhuda, kuongeza makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.